The reason why tunaona wrangles na teams hapa na pale katika ODM is for a long time ODM has been an academy. Academy ni mahala tunachukua watoto ama wanafunzi wanaenda wanajifunza, alafu akishahitimu wanatembea kutafuta vikubwa kule nje. So ODM has been an academy. ODM wale wanaongea, nimesikia kijana mwingine akisema ati wanataka ODM ya kupigana. Hiyo ilikuwa ni ya 21 century, saa hizi tuko 22nd century. Nataka kusema hivi, ODM wale walikuwa anzilisha hapo, Uhuru Kenyatta alikuwa mmoja, akaondoka kwa sababu hakupata nafasi, akaondoka hapo, amekuwa rais 10 years. Kumekuwa na William Samoei Ruto, mmoja wa wale waanzilishi, aliona hii hasipati nafasi, akaondoka, saizi ni president. So ODM has lacked one thing for all that time. Hakuna kuachiana nafasi, there is no progression in ODM. Aladu hapa amekuwa chairman wa ODM Nairobi, hataki kutoka, awachie wengine wakuje juu. Therefore wale wanakuja watampiga tu vita. Mzee Raila Odinga akiwa hapo kama party leader wetu, pia na umri yake alikuwa anataka kufia hapo na amekufia hapo. Therefore wale wadogo ambao walikuwa chini yake hawakupata nafasi, ndio sababu watu wanaendelea kutoka katika hii chama. Today we have a fossil, sorry, not a fossil, but we have mtu ambaye ameishi miaka mingi, yeye amekatalia hapo, anasema labda mumuua hapo ndio atoke kuwa party leader. Hataki kuachia vijana. My friends, hawa vijana they are going to suffocate him, na wale wengine watampeleka mbio, atapata magonjwa ambayo haingekuwa. Our party leader needs time to rest. Anatakana akae chini apumzike, apate madawa polepole, akunywe uji ya power akiwa anapumzika. Lakini akianza kukimbizwa kwa sababu ya kukata cakes na wale wajuaji, ataishiwa nguvu akiwa bado kuna masiku yake ya kuishi. So what is happening in ODM today is about progression. There is no progressive leadership in ODM whereby those who have been there must or need to give space to the upcoming or young leadership. Take for example Winnie Odinga with full energy, Sifuna senator, super senator with full energy, Babu Owino the same. Hawawezi pea nafasi wale wazee waendelee kukaa hapo. Na what I know or what I'm anticipating is that
Oya, oya we. Wewe wewe we.
in a short while ODM inaenda, wale kuna watu wanaenda kulazimika kutoka, hawatapewa nafasi ya kusema ndio nakubali ama nakataa, but they are going to be forced to leave.
Mwache tu kuwa na heshima ndogo ama.
Now those who are expecting the old guards to remain on top of the leadership, haitawezekana. Hawa vijana na hata nyinyi mkiwa hapa, you people, you need people who you want vibrant leadership, you want leadership that has got vision, you want leadership that is energetic, you want leadership that has new ideas. That is the leadership that you young, young people require. Lakini leadership ya Oburu, ya brokerage na ile opportunists, hiyo haitawezekana. Na from February, latest March, we are expecting to get or receive new leadership that will spearhead this party going forward. ODM, the formation of ODM, ODM as a party has been a party for the voiceless, wale ambao hawana sauti ya kusikika, wale ambao hawana uwezo ya kwenda kukaa kwa meza, ndio wamekuwa wenye ODM. ODM haikukuwa ya watu ambao wanakaa kwa serikali kuimplement policies ambazo they are not effective to the people. So mimi najaribu kusema ya kwamba hatutakaa mbaya sana kwa bila uongozi wa kudumu, na hii chama ya ODM watu wasijaribu kuifinya ionekane kuwa ya Wajaluo tu, bali ni chama ya Kenya mzima. Nikimalizia, Bwana Spika, Nataka kusema hivi, kwa uchaguzi wa hii bunge kuna watu wengi watakuja, si lazima mtu umuone physically akichukua karatasi ndio ujue atasimama. It is upon the IEBC to give us a number of those people that has returned the nomination papers, ndio rule out fulani hawezi simama, fulani hawezi simama. Thank you.
Haya, asante sana.